Hivi.
Safi kama kawaida.
Kama kawa. Sasa sikusikii sasa. Sauti hata itoki tena. Umeziba ziba kila kitu.
Siwezi kutoa sauti hapo kwa sababu hii
Wewe jitahidi itoke.
Max namwakilisha golikipa wangu Pimpin kama Spiderman.
Spider. Okay.
Maana leo ndio nyota mchezo.
Okay. Kwa umevaa kwa ajili yake.
Nyota mchezo kwa ajili yake.
Sogea, sogea kidogo, sogea. Umevaa kwa ajili yake. Okay.
Nimevaa kwa ajili ya Spiderman.
Ikitokea kupata nafasi ya kumuona ya kumuona Pin Pin Kamara utamwambia nini?
Nitampa maua yake. Nitampa maua yake. Hapo alipo naomba aongeze bidii zaidi, iwe zaidi ya hapa alipo.
Okay, aongeze bidii zaidi. Sawa. Bana, hongera sana.
Asante sana.
Timu yako leo imeshinda goli moja, wanadai ushindi mwembamba.
Ushindi ni ushindi tu. Hapo ukumbuke, yani mashindano ya kimataifa. Yaani mashindano ya kimataifa mbinu zinazotumika ni nyingi sana. Mchezo unacheza kwa mbinu. Umeona hii sio ligi kwa sema ligi kuu kwamba tutashinda. Kwa hiyo lazima utumie mbinu. Wapinzani wamekuja, tumecheza nao. Na wapinzani tuliocheza nao hatujacheza nao hata mara moja. Kwa hiyo tulikuwa tuwajui.
Umeridhika wewe?
Hapa mimi nimeridhika. Tumepata pointi 3 tumeridhika.
Sawa. Bana, hongera sana ndugu yangu.
Asante, asante.
Kula yako. Bana, geuka, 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 tuzungumze na wadau.
Dau.
Tuzungumze na wadau, tuweke maneno. Vipi lakini?
Ya. Kama kawaida mambo vipi?
Shwari.
Show show.
Umeenjoy?
Nimeenjoy za kutosha kabisa.
Kweli? Mbona kinyonge?
Hapa sio kinyonge.
Ah, kinyonge hujaenjoy bro.
Ah, point 3.
Ah, muhimu tatu.
Point 3.
Goli moja lakini.
Mashindano sasa hamna magoli, sasa point 3 tu natakiwa.
Ah, okay. Kwa hata kama ingewezekana mechi ishinde bila goli lakini alama tatu uchukue safi.
Bila goli itawezekana vipi hapa goli ingie pata point 3. Lakini kwa kweli tuseme ukweli bana. Kama mimi mshabiki wa Simba sema ukweli.
Pita huko.
Mpira tumepata point 3 kidogo, picha picha mpira mbovu sana.
Ah, meza mpira mbovu.
Picha picha mpira mbovu sana.
Ah, kipindi cha pili.
Mwalimu abila jiangalie sometime naye. Unajua mwalimu Fadlu ana sababu zake sometimes zote huwa zinataka mafanikio.
Nani ajiangalie?
Kwa kweli yani mimi mwalimu ni mzuri, lakini kuna sometime hata mimi nikiangalia sababu zake ananivuruga akili.
Sasa pale kati ya Ateba, kati ya Debora, kati ya Balua.
Ah, unajua kwa mpira huu unataka magoli. Mpira unataka ushinde mapema, utawale mpira. Sababu picha bora umetusoma. Baada ya kusoma nao kama mwalimu na akili zako utakuwa nao uwe na mbinu mbadala. Umeelewa? Wale wamekuja wametanua winga. Umeelewa? Wameanza kuja wametanua uwanja. Wewe unafanyaje sasa pale? Toa huyu muingize, toa mtu fulani muingize ngoma ishachoka, Chazama ishachoka. Wale watu sio kwa kukaa muda wote. Una watu hicho kibao vijana kwa vizuri kwa nje pale. Unataka uingize watu mapema wacheze mpira. Kwa hiyo jamaa wamepata na leo man of the match ni goalkeeper wetu Kamara.
Sawa sawa. Pin pin.
Ndio man of the match. Yaani huyo ndio goalkeeper kimataifa. Na wakati huo Kamara ni Hamza na Shemaloni. Hawa watoto walikuwa leo man of the match.
Okay.
Sio kitoto basi, sio kitoto basi.
Wameuwasha.
Kwa kishinti kama nne za jamaa, sio kitoto basi.
Sawa sawa. Bwana ni Bernard Morrison huyo, nyota wa zamani wa Simba Sports Club, ambaye aliwahi pia kuitumikia Young Africans. Alikuwepo kwa dimba la Benjamin Mkapa kushuhudia mechi ya Simba dhidi ya FC Bravos, na hivi ndivyo ambavyo Bernard Morrison anaondoka kwenye dimba hili akisalimiana na mashabiki baadhi wa Simba ambao wako hapa. Lengo ni kupeana salamu mbili tatu. Ni Bernard Morrison BM 33.
Timu yangu sasa mimi ni mchezaji wa Simba Queens, timu yangu hii hapa.
Ni Morrison akisema sasa hivi timu yake ni Simba Queens, na hivi ndivyo ambavyo anaondoka. Hili ni basi la Simba Queens ambalo lilikuwa hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Morrison anaondoka na basi la Simba Queens, timu ya wanawake ya Simba, na anadai sasa hivi timu yake ni Simba Queens na ndio chama lake ambalo kwa sasa anachezea. Haya, tuendelee kuzungumza na mashabiki ambao bana.
Ya.
Miongoni mwa burudani ambazo leo zimepatikana hapa ndani ni ushindi wa alama tatu muhimu.
Ya. Ndio muhimu.
Hizo ndo muhimu.
Muhimu. Muhimu hizo tatu tu.
Hizo tu.
Hizo tu. Yaani kucheza na si mpira mwingi hapa Yanga tu.
Ye mpira mwingi hamtaki.
Ila sisi kwetu sisi ni pointi tatu tu ni muhimu.
Okay.
Na kwa sababu watu wa hii sisi tunajua sisi, sio wale Yanga. Tunajua sisi. Kwa kama kwenye hatua kama hizi, watu wachie sisi. Wao jana wamecheza, sasa leo ndio wameangalia burudani. Ya, leo ndio burudani wameliona.
Ile jana kwa nini?
Aibu ile aibu bro. Aibu nyumbani kwako, uwanja wako, mashabiki wako. Yaani mtu katoka huko kachukua mke hapa kaondoka kule. Oya bro.
Si football.
Ah, sio kweli.
Sio mpira.
Sio home wewe, home. Ah, home unauma wewe.
Haiwezekani.
Nyumba yako, kitanda chako, geto lako, chako, maji.
Chakula. Baba.
Ako babake. Oh, hiyo noma hiyo. Hiyo noma bro. Oh, kwa kifupi noma, ila cha msingi tunachoangalia nini? Alama tatu. Na ningependa kushauri kiongozi bosi wetu. Sio kiongozi wetu, yule ni bosi wetu wote.
Nani sasa?
Mo Dewji. Atuletee mtoto mmoja tu.
Nani?
Hadi Shadogo atuletee mtoto huyu mmoja tu, yupo upande wa pili kule au upande wa tatu.
Nani wewe? Nani? Nani?
Kule mtoto mmoja hivi Faisal kipenzi cha wauni.
Nani mtaje? Okay.
Feisal Salum mtoto. Yaani kwa mechi jinsi nilivyoiona, kila nikiangalia Simba namtamani sana mtoto mmoja huyu hapa huyu.
Unamwona Fei huyu hapa.
Kila nikiangalia Simba namuona Fei huyu hapa huyu. Natamani sana yule mtoto aje Simba yule. Leo kesho.
Kwa kitokea dirisha dogo Fei
Ah, kuba babake. Hata Yanga sasa hivi aje. Yaani yule Faisal
Akija dirisha dogo tu.
Yanga aje.
Mnazima naye.
Tunaruka naye vizuri tu, yani bila wasiwasi, yani vizuri tu. Yaondoke.
Mchawi Fei.
Mchai Fei tu. Yule yule dogo janja yule, kipenzi cha wauni. Duniani wachezaji wapo wawili tu bro. Bruno Fernandes na Feisal Salum mtoto peke yake.
Bana mnakubaliana naye?
Waliobaki kabisa. Anaopinga huyo mchawi.
Apingwi.
Mchawi anaopinga bro.
Apingwi.
Yaani anaopinga mchawi. So serious brother.
Pia anaujua.
Yeah.
Umeeleweka baba.
Salute bro.
Umeeleweka. Bana njoo hapa ndugu tuzungumze.
Pamoja, pamoja.
Ushindi mwembamba.
Kikubwa pointi 3.
Ah, okay.
Kikubwa pointi 3, soka nadhani umeliona lenyewe, kabumbu limechezeka.
Nimeliona.
Tukipambana kama hivi, kombe laliona shirikisho ile nchini Tanzania, Simba Sports Club.
Mechi ya kwanza tayari mshajipa kombe. Mechi ya kwanza mshajipa kombe.
Wachezaji nao wana perform vizuri, wana score vizuri, wanapambana vizuri, timu imetimia kila idara. Musa Pipin Kamara, Spiderman, anapanda magolfani anadaka mpira.
Hatari ule.
Vibaya mno.
Noma.
We pale katikati kuna dogo mmoja anaitwa Kagoma. Huyo anagoma kwenda, anagoma kurudi. Mpira uchukui, mali uchukui. Weka twende, weka pale.
Simba Sports hiyo.
Simba Sports hiyo.
Msimu bingwa wa shirikisho.
Bingwa shirikisho, bingwa ligi, bingwa FA. Kalili. Kalili.
Sawa, maoni yako mimi sipingi. Maoni yako.
Na huwezi kupinga wakati pila si unaliona?
Siwezi. Hiyo nguvu sina. Ndio.
Unaliona pila? Basi kama unaliona basi deal done.
Ndio naona. Sogea hapa tuzungumze leo, sogea hapa tuzungumze. Mimi nataka uniambie mchezaji leo ambaye leo amekukosha sana uwanjani.
Pin Kamara Spider. Ndo mchezaji ambayo peke yake amebeba Simba Sports Club.
Peke yake.
Yule ndo mchezaji ambayo Simba Sports Club tunawakumbusha tu watani wetu kwamba Simba Sports, Simba hanyatiwi, Simba haviziwi, ndo mfalme wa nyika, ndo mfalme wa Tanzania. Tanzania nchi yetu tumeitetea, nchi iliingia katika aibu na fedheha ya dunia. Tanzania hakuna timu inayoibeba mpira wa Tanzania na Afrika kama Simba Sports Club. Simba Sports Club ndo inabeba mpira wa Tanzania, ndo baba na ndo mama, kama Mama Samia anavyoiongoza nchi. Umeshanielewa eh? Nakupa mfano mmoja, Simba Sports Club tupo katika linki namba 7 katika ubora wa Afrika. Kwa nini namba 7?
Namba 7 pale.
Kwa nini tusilitetee taifa? Itakuwa ni fedheha na aibu. Mtu yupo nafasi ya 50 huko, anawezaje kulitetea taifa? Sisi tumekuja kulitetea taifa na anajulikana Utopolo nafasi ya 50.
Nafasi ya 50 nani?
Simba Sports Club katika 10 bora darasani waliofanya vizuri kitaifa na kiafrika na kidunia, Simba Sports Club. Ushanielewa eh? Simba Sports Club tupo katika level zetu. Fadlu Davids ametupeleka katika level zetu yani. Tunazotaka sisi pila biliani, pila maini, pila yani pila manjumati, pila mashwalma, yani vitu takataka kibao.
Vitu mingi mingi.
Yani leo kocha ametuletea surprise. Watu walitegemea Bruno ataanza, Fernandes Mavambo, watu walitegemea Ateba ataanza, akasema a hapana.
Tia Mukwala.
Mukwala anza, ndugu wangu Chasambi mtoto wa Morogoro Milimani Vigimbi, Kigimbi unasema tofali. Ndio unasema yani kanyaga, yani kanyaga anakuvunja mguu. Yule mtoto Chasambi hatari. Festival wa Simba Sports Club ya Tanzania nzima. Hakuna mchezaji anajua mpira katika watoto miaka 20 kushuka chini kumzidi Chasambi. Hakuna, hakuna, never. Hatari, sio mtoto anatani anakwenda anarudi. Mazoezi unafanya juu ya milima usiwe bora kwa nini wewe? Morogoro hatoki fala.
Baba kwenu ni
Ushanielewa? Ah, sio kwetu Morogoro mimi. Ila Morogoro wanajua mpira. Kwa sababu gani nakwambia wanajua mpira? Angalia watoto wengi kina Mzamiru, kina nani, kina nani, kina Manula. Yaani wale ndo wanaitengeneza Tanzania. Ushanielewa eh? Pinpin Kamara na hizo kutoka Morogoro. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Manula hii michuano hii penalti kadaka sana. Ushanielewa? Iko wazi, dunia inatambua, inafahamu. Ushanielewa eh? Kwamba Manula, angalia mechi imeisha, Manula kaenda kumkumbatia Kamara, kaenda kumshangilia kwamba anaonyesha nini? Ubaya ubora sio ubaya tu, na uzuri upo. Ushanielewa? Ubaya kwa wengine, uzuri kwa Simba Sports Club. Ushanielewa? Sisi wenyewe tunafanyana ubaya ubora kwa uzuri. Ushanielewa? Kwa uongozi, kwa wachezaji. Sio mbona sasa hivi tumekaa hapa tunapendana wana Simba Sports Club. Kwenye mabaya tupo, kwenye mazuri tupo. Sisi security wetu, walinzi wetu hawapigi mashabiki. Umeona nimekaa hapa nahojiwa. Nani kanipigia kofi jamaa? Sijapigwa kofi na mtu yoyote. Ila wenzetu upande wa pili wanapiga mashabiki wao, wamepigwa jana, wapo Muhimbili, wengine wamevunjika, wapo Moi. Wapo kitengo cha Moi cha mifupa. Mashabiki wamepigwa, tunawatetea. Mimi kama rais wa mashabiki, naongea kitu kimoja. Nawaombea samahani wale viongozi wetu wao wa Utopolo wamepigwa, mashabiki wamepigwa.
Mimi ni rais wa wasema, yani wa mashabiki. Nasema hivi, naomba ndugu zetu, Mama Samia alisimamie hili, ndugu zetu mashabiki wenzetu wa Utopolo, watani wetu wamepigwa jana, kuna wengine wapo Moi wakaangaliwe, wamepasuka vibaya sana, wamepigwa na walinzi wao, kwamba hawaamini matokeo yapo haya, kuna kufungwa, kuna kushinda, kuna suluhu, ushanielewa? Lakini hawajui mpira, wanaamini uchawi na vitu vingine, wanataka kama
Nenda kesho kubandika.
Kafanyaje?
Timu aliyopigwa hii.
Ushanielewa? Blaza, Simba Sports Club ni dunia, ni dunia.
Hawa ni mashabiki wa Simba, wadau wa soka ambao wamezungumza baada ya mchezo kufikia tamati. Simba dhidi ya FC Bravos kutoka Angola 1-0, alama tatu zikienda kwa mnyama. Asante na kwaheri.